Uhali gani mtazamaji wetu wa BonaTV, jina langu ni Happiness Uhuru. Kikatiba nchi yetu hii ya Tanzania, kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi wa madiwani, rais pamoja na wabunge. Mara ya mwisho kufanya uchaguzi ilikuwa ni mwaka 2015 mwezi wa 10, hivyo ukihesabu hapo mbele tarehe mwezi wa 10 inatakiwa ifanyike uchaguzi mwaka huu wa 2020. Hivyo nikiwa kama mdau wa mambo ya siasa nimeona sio mbaya kukujuza sifa au vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mtu ili aweze kugombea au kupata nafasi ya kushiriki katika kinyang'anyiro cha ubunge. Jambo la kwanza kabisa, awe ni raia wa Tanzania, aidha kwa kuzaliwa au hata kama amenunua Utanzania, lakini anatakiwa awe amefuata taratibu zote na kukabidhiwa na kutambulika kama ni raia wa Tanzania. Lakini pia jambo la pili, awe ana umri wa miaka 21 na kuendelea. Kuna stori nyingi mtaani zinasema kwamba mtu akitimiza tu miaka 18 ana uwezo wa kuwa mbunge, akimaliza tu darasa la 7 ana uwezo tu wa kuwa mbunge, lakini hilo swala lipo, anatakiwa na miaka 21 na kuendelea. Lakini pia awe anajua kusoma na kuandika vizuri lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini pia anatakiwa awe ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa chenye usajili kamili. Sio kila chama kinaweza kikatoa mbunge. Lakini pia anatakiwa awe hajatiwa hatiani na mahakama yoyote kwa kosa la kukwepa kulipa kodi katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Lakini kitu kingine cha kuangalia zaidi, mgombea anaweza akawa na sifa zote hizi za kugombea, hata ruhusiwa kugombea endapo ni raia wa nchi nyingine, lakini au kwa mujibu wa sheria inayotumika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imethibitishwa kwamba mtu huyo ana ugonjwa wa akili. Lakini pia amehukumiwa kifo na mahakama, anatumikia kifungo cha nje, au katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu amepata kuhukumiwa na kupewa adhabu ya kifungo kwa kosa linaloambatana na utovu na uaminifu au kwa kuvunja sheria ya maadili ya viongozi au wa umma. Kwa habari zote usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tutakazokuwa tunakuwekea kutokea hapa BonaTV.